Unapotoka nini kimetokea?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Juliet Charles. Natokea Kidete. Nina kama mwezi na wiki nimejiungamanisha kwenye madhabahu ya mahali hapa.
Sawa, pigie makofi na mwezi. Ndio.
Ninamshukuru Mungu. Kipindi nafika hapa nilikuwa sina mwelekeo. Yaani mtu ambaye nilikuwa nimekata tamaa kabisa.
Yeah.
Sioni kesho yangu. Kuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara, alikuwa rafiki yangu wa kunishauri, nikamwamini. Nikawa namshirikisha kwenye mpango yangu.
Yeah.
Akawa ikafika muda nikakoswa, nilikuwa na mradi wangu wa mashine ya kukoboa na kusaga. Nikafika muda nikamwambia mimi sina wateja kabisa. Akaniambia mimi nitaikodi hiyo mashine na nitakupa mtaji. Tukawa tumekubaliana, akakodi ile mashine. Akawa amenipa hela ya kwa mwaka mzima. Nikawa naenda mashineni nauza mchele. Nikaendelea vizuri. Kila hatua ananiambia umefikia wapi? Namwambia hii biashara ya mchele ni nzuri. Akawa na kitu ananiletea kiko kama majivu hivi, majivu
Kipo kama majivu kikiwa kimefungwa wapi?
kwenye mfuko anatoa ananiletea, anasema huu udongo ni wa kwetu Moshi, kule alikuwa ni mchawi.
Anakuletea. Yeah. Alikuwa mchawi. Yeah.
Ananiambia huu udongo ni wa kule Moshi, ananipa na lamba na yeye analamba. Kwa kweli nikilamba nauza.
Unalamba. Come on.
Wale Waganda wanakuja wananiona mimi, yani wananipa yani oda nyingi. Lakini ile biashara kadi ninapofanya nikienda kwenye hesabu mimi sioni faida. Yeye ananiambia ila nitakupa tu. Ikafikia hatua anapata wateja wa milioni 6. Namwambia kuna mtu anataka mchele lakini milioni 6, ananiambia hiyo hela ndogo. Ananipa hela.
Yaani anakukatalia, anasema hela ndogo hiyo, usichukue.
Hela ndogo hiyo. Ananipa hela, ina maana nanunua mzigo unakuja kuchukuliwa.
Aha. Sawa.
Ila ukichukuliwa ndio hivyo, nikienda ninapiga mahesabu naona faida mimi sina, nampa hela yake. Nikaendelea hivyo hivyo. Ikafika muda akanipa kamba.
Sawa.
Kamba ya kama kufungia mbuzi ndefu tu.
Kama ya kufungia mbuzi. Sasa.
Kaniambia kaiweke nyumbani hiyo kamba.
Nyumbani wapi? Kitandani.
Nyumbani kwangu, sehemu yoyote.
Sasa.
Nikaenda nayo ile kamba. Nilipoenda nayo sasa, hapo ndio mambo yalianza kuharibika kabisa.
Ulipoingiza kamba ndani ya nyumba.
Ile ndani, yani hela sioni, biashara nikifanya hela sipati.
Sasa.
Ikafika muda yani mtaji ukaisha kabisa. Nikawa namshirikisha, namwambia kwamba jamani, mimi hapa naenda kufa. Anakufa tu.
Yeye kakwambia kufa, kufa tu.
Anajibu hivyo, kufa tu. Na ana mradi wangu. Huo mradi ikafika hatua zile hela zikaisha, akaanza kunipa 40,000 kila wiki.
Baada ya shilingi ngapi alizotakiwa kukupa?
Ni hiyo hiyo tulikuwa tumekubaliana, mimi nilikuwa nimeona sawa.
Sawa.
Basi sasa kilichotokea siku nimepeleka, akaniambia kwamba naendelea kuwepo.
Nini kimetokea sasa? Tuende moja kwa moja. Yeah.
Akaniambia sasa nataka hiyo kamba uliweka wapi? Naona kama vile hiyo kamba ukuiweka ndani. Nikamwambia kamba ipo, ngoja nje niende nitafute, wala sikujali kama ni kamba uilete, watoto wako watakuwa kichaa.
Anakuambia hivyo.
Ananiambia hivyo. Nikajiuliza hiyo kamba ina maana gani? Sasa mimi ile akili nikachukua kamba nikapeleka asubuhi sana. Nimepeleka, akaiona akasema umerudisha kamba. Kabla ya hapo nikachukua hatua nikamwambia mwanangu, hiyo kamba ilete, uchukue maji, nilikuwa na maji ya upako, tuimiminie, alafu sijaipeleka.
Kabla hujaipeleka. Sawa.
Tukamiminia maji, nikapeleka ile kamba, kwa sababu niliogopa aliposema watoto wako watakuwa kichaa. Nikapeleka hiyo kamba, akaniona akashtuka, umeleta kamba? Nikamwambia yeye. Akasema iweke hapo. Akachukua maji yeye mwenyewe, chupa ndani, akamwagia ile kamba, akasema leta miguu.
Akanimwagia na mikono akanimwagia.
Na wewe miguu nampa tu anaposema lete miguu. Watu wanatenda.
Lakini alivyonifanyia hivyo nikaogopa, nikasema huu muda sasa naenda kwa mchungaji Kanyambo.
Sasa.
Yaani sauti ikaja, maana habari za mchungaji Kanyambo ninazo sana kabla sijaja hapa.
Lakini hujawahi kumuona. Lakini ulikuwa hujawahi kumuona.
Nikaja.
Yeah.
Nilipokuja nikakuta siku hiyo kuna mtumishi Fred.
Fred huyo.
Akanipokea.
Barikiwe Fred kumpokea huyo mama. Pigie makofi. Akamkuta mtumishi wa Mungu Fred mtenda kazi pamoja na babu wa miali ya moto. Nini kilitokea?
Kwa kweli akaniombea siku hiyo, nikaona mabadiliko.
Sasa.
Na akaniambia leo huyu atajua kabisa leo umekuja kanisani. Na ni kweli, ilipofika kesho yake akaniuliza, wewe ulifika salama? Nikamwambia eh. Ulienda kwa nani? Ulienda kanisani au kwa mganga? Nikasema mimi sijui habari za waganga. Nikaendelea kuja hapa. Nilipoendelea kuja hapa, hiyo semina inaendelea hiyo wiki ile tuliyokuwa na maombi, wiki ya maombi.
Semina gani? Ile wiki ya maombi. Sasa.
Akanipigia simu, akaniambia unajua hiyo kamba imemuua ndugu yangu.
Yaani imekula kwake, maana yake anakuambia unajua imemuua ndugu yangu. Yesu mazuri. Anasema unajua hiyo kamba imemuua ndugu yangu. Nini kikatokea?
Sawa, nikamwambia pole sana, maadamu haijaniua mimi, ila nakupa pole.
Sasa.
Akasema wewe sio mtu wa kawaida.
Sasa.
Bwana Yesu, nakuja hapo mimi sina biashara, sina nini.
Ndio.
Nikaja hapa nawaza na mtaji kidogo tu, nikaongea na mtumishi hapa na mamangu nilikuja naye, tukamwona mchungaji Kanyambo.
Ndio. Mchungaji nani huyo?
Nilipomwona mchungaji
Wow, mpigie makofi Yesu mazuri kama uko. Tokea baada ya kumuona mchungaji Kanyambo, huu unasema baba wa miali ya moto.
baba wa miale ya moto, nilipomwona baba wa miale ya moto, mama kama ila tulikuwa tunaenda kuchukua mzigo kule, maana mimi baada ya hapo nikawa baba wa miale wa moto akasema subiri, nitampa, nitakwambia biashara kufanya.
Sasa inagumu.
Lakini kadri ninavyohudhuria kanisani ninapata kitu kwenye akili yangu, nagundua kwamba yawezekana ile biashara sio mbaya, mimi ndo nilikuwa na matatizo.
Yeah. Sawa. Nimefungwa. Biashara sio mbaya, lakini yeye mwenyewe akagundua ndiye alikuwa na shida. Nini kimetokea?
Nikaona hamna shida. Sasa ile hela nikawa naipunguza nauli, sadaka, namwambia Mungu wewe utanipa.
Sawa.
Jumatatu, Jumapili nimetoka hapa, akanipigia kaka mmoja alikuwa ni Mnyarwanda, anachukua mchele kwangu.
Sawa. Sawa.
Akasema nimekutafuta muda mrefu kwenye simu sikupati.
Wale marafiki waliopotea Mungu anataka kuwarudisha sasa. Ndio.
Nataka tani 8 za mchele.
Sasa. Sasa.
Nina 400,000 na pointi ndani.
Sawa.
Napataje mchele?
Wewe hapo una 400,000 ndani, lakini mtu anataka tani 8.
Najiuliza. Tani milioni 17 na kuendelea.
Milioni 20 anajua vile milioni 20 kesho. Ndio.
Basi nikaenda nikasema Mungu utanipatia mkulima na nitapata mchele wa bei rahisi na
Yaani kanisani ni kuzuri jamani, kabla hajamaliza tumpigie Yesu makofi. Amen. Piga kelele, sema Mungu atanikutanisha na watu sahihi. Sema Mungu atanikutanisha na watu sahihi. Piga kelele, sema Mungu atanikutanisha na watu sahihi. Wow, nampenda Yesu. I say come on, come on, come on. Noti zinakuja, ushuhuda unakuja na noti zinakuja. Haleluya. Piga Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Watu sahihi. Nini kikatokea?
nikaenda mashineni na hiyo hela yangu kwa imani.
Kwa imani una 400,000, lakini kinachotakiwa ni milioni 20, ila ana 400,000 anaenda nazo kwa imani. Nini kimetokea?
Nikafika mashineni nikawa napokelewa na madalali, umepotea, umepotea. Nikamwambia yeye, sikupenda kuwapa ile siri.
Ndio.
Pale nimekaa, mkulima akaja mwenyewe.
Akanata mwenyewe kwenye upako wa Baba miale ya moto. Akaja mkulima mwenyewe. Nini kikatokea?
Akaniambia nataka nikoboe mzigo karibu ni kama tani 9 na point.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nikamwambia mimi huo mzigo nauchukua, lakini tufanye testi.
Sawa.
Akafanya testi, tukaelewana kwa kilo 2200.
Testi ikatoka sasa unavyotaka wewe.
Ikatoka sawa sawa.
Sasa.
Nikamwambia yule mteja wangu mchele umepatikana.
Sasa kufanya testi ni kukoboa mpunga kidogo kama gunia moja kuona unatokaje. Hiyo ndio testi. Pigia makofi kwa utafsiri mwema. Sawa, nini kikatokea?
Mchele ukapatikana, nikakoboa. Kwa hiyo kwenye ule mchele mimi nikawa napata kilo 100, kwa kila 100 napata 5,000.
Sawa.
Tayari nikarejesha mtaji wangu.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja mwenyewe.
akaja mwenyewe umeshamwandalia mzigo.
Kwa hiyo bei tukakubaliana, akaupenda na mimi akanipa faida yangu.
Sasa
Hela kiasi ilikuwa imetoka leo asubuhi, kanitumia hela ipo kwenye simu yangu. Muda nakuja huku kanisani.
sasa pigia makofi Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuniunganisha na madhabahu hii.
Hongera mama.
Kitu kingine kuhusu hiyo mashine sasa, alikuwa ananipa 40,000, nikamwambia hapana, hiyo hela ni ndogo sana kwa wiki.
Ndio. Yule sasa alikuwa amekodi anakupa 40, ameshakuogesha na miguu na kamba amekupa na 40.
Amenipa na kamba hii.
Nini katokea?
Nikatumia hekima, mimi sikupenda kwamba niende na kurupuka ili agundue kile kitu ambacho nakiwaza.
Sawa.
Nikamwambia kwamba hiyo hela ni ndogo. Aliponiambia hela ni ndogo sana, akaniambia nataka nikulipeje, maana sisi tumetoka mbali.
Sawa.
Nikamwambia unipe 100,000 kwa wiki.
Sawa.
Akasema hamna. Akasema unipunguzie kwa sababu ya nini na nini, nikamuelewa. Nikasema basi 80,000. Baba alikubali, hapana, akakubali kunipa 80,000 kwa wiki, na mkataba tumefanya, nimesahau ule mkataba mtumishi.
Sasa. Yaani huyu Yesu, mimi kuna wakati wanashangaza. Kumbe kuna majira unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako. Yaani kuna mtu